Assalamu alaikum guys, leo kuna dawa mbili hapa niko nazo, nataka tuongelee kuhusu hizi dawa mbili. Moja inaitwa mziwaziwa na kuna hii stone breaker. Na watu wengi wanasemanga ati mimi sisemangi majina ya dawa, na nataka niwaambie leo muelewe vizuri sana. Inaitwa stone breaker ama na Kiswahili mzalia nyuma. Kwa nini inaitwa mzalia nyuma? Kwa sababu inakuanga na tumatunda ambato tunazalianga nyuma, na hiyo ndio itafanya ujue kuwa hiyo ni stone breaker ama mzalia nyuma. Stone breaker hii mzalia nyuma ni nzuri sana kwa kudetox mwili, kudetox ini, kudetox kila kitu kwa mwili yako. Na tunajua sana shida siku hizi tuko na shida ya uchafu kwa mwili. Maini yetu ni chafu, figo ni chafu. Sasa hata ukiwa mgonjwa ukikunywa dawa haikusaidii kwa sababu mwili imejaa ugonjwa, yani imejaa uchafu. Ni nzuri sana kwa ini. Ni nzuri sana kwa ini, ni nzuri sana kwa gallbladder. Mtu yote mwenye ako na matatizo ya bladder ya kukojoa, kitovu cha mkojo, hii ni nzuri sana. Ni nzuri sana kwa blood pressure, ni nzuri sana kwa hiyo mirija ya mkojo, ni nzuri sana kwa bakteria. Ukiwa na bakteria ya aina yoyote ni nzuri sana. Ni nzuri sana kwa fever. Kama unajisikia mwili tu kuwa na joto, kuchokea, sijui unasikiaje, hii stone breaker ni nzuri sana na ni nzuri sana kwa diabetes. Kwa kucontrol sukari level ya mtu ni nzuri sana, na ni nzuri sana kwa bakteria ya aina yeyote. Yaani sifa inatibu magonjwa mengi sana sana yenye hata hatuwezi tukamaliza tukianza kuongea saa hizi. Utachukua uchemshe kiasi yake kulingana na venye utaona. Aka kamzizi kamoja unaweza ukachemsha ikatoa vikombe 3 ama hata 6. Hii. Sawa. Ama kama sivyo unaweza ukachuna haya majani yake yote pamoja na mizizi ukaisaga. Ukuwe unachota kijiko moja, unakoroga kwa maji moto ama unachemsha kwa maji moto, na itakufanyia wonders. Itakuponya ini, itakuponya mashida yote yenye yanakusumbua kwa mwili, na pamoja na kudetox mwili yako na kutoa aina yote ya uchafu. Zingatia sana na utapona. Hii nayo ndio inaitwa mziwaziwa. Sawa, ama na Kikamba tunaitanga yeia. Ni nzuri sana kwa wale watu wako na uvimbe. Kama uko na uvimbe kwa mwili, kama uko na ulcers sugu, hii yote pipe hapa kuteremka utumbo wote, shida yoyote yenye inahusikana na utumbo, hii ni nzuri sana. Utachemsha namna venye utaona nimechemsha, unakunywa vikombe 3 kwa siku. Kwa mwezi mmoja utakuwa matatizo ya ulcers ya kila kitu kwa tumbo imeisha. Ni nzuri sana kwa uvimbe. Kama uko na uvimbe, uko na fibroids, uko na uvimbe ya aina yoyote kwa tumbo. Jana nikiwa live watu wengi waliniuliza dawa ya uvimbe. Hii ndio dawa ya uvimbe, matatizo ya aina yoyote yenye iko kwa tumbo, pamoja na hedhi, pamoja na kizazi, kama mirija ya kizazi imefunga, kama umefungana, yani haupati mimba, hii ni nzuri sana, inaenda kufungua hata hizo tubes za kizazi. Ni nzuri kwa uterus, cervical cancer, na ni nzuri pia kwa kutukinga tusipate ugonjwa wa cancer, na ni nzuri kwa wale watu wako na hii stone breaker ni nzuri pia kwa wale watu wako na breast cancer, kama uko na TB, kama uko na diabetes, kama uko na kidneys, ni nzuri sana stone breaker. Mtu yote ako na TB anaweza akakunywa. Ukiwa na breast cancer ni nzuri na inaua ile cancer kusambaa. Hata hii mziwaziwa ni nzuri kwa kansa. Sawa, zingatia ukunywe ndio uweze kupona. Na magonjwa yengine yenye tunasemanga sio ya kisaikolojia, unaweza ukachukua namba yangu ukanipata inbox kwa WhatsApp ukaniuliza nikakuambia, pamoja na michanganyiko ya dawa nyingi yenye unaweza changanyika na hii na ikusaidie. Utanilipa tu 200.